Mtazamaji, asante kwa kuichagua EATV na sasa karibu katika HOTMIX habari pamoja na mjadala kwa muda wa saa nzima. Na sasa tukikuletea taarifa mbalimbali ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, utakuwa nami katika habari za kitaifa na hapo baadaye utakuwa na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi pamoja na Juma Idi katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Belinda Semtandi ambaye atatujia katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa katika taarifa zetu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemfikisha mahakamani mahakama ya hakimu mkazi Kisutu aliyekuwa naibu waziri wa fedha Adamu Malima kwa kutenda kosa la kumzuia askari jeshi wa jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro amesema wamemfikisha mahakamani Adamu Malima mara baada ya kumzuia askari aliyekuwa akijaribu kutekeleza majukumu yake baada ya gari lake kuegeshwa eneo lisilo rasmi. Tukio hilo lilitokea jana eneo la Masaki ambapo mmoja wa polisi aliyehusika alionekana kukerwa na kitendo cha Malima kumzuia kutekeleza majukumu yake na kulazimika kupiga risasi hewani, kitendo ambacho kwa mujibu wa Kamanda Sirro haikuwa kosa kwa mujibu wa majukumu ya polisi.
Gari alipeleke yadi, lakini matokeo yake dereva alikaidi, polisi waliingilia kati wakimtaka alipeleke hilo gari yadi. Kwa hiyo dereva kwa jeuri akaliondoa gari, na bahati mbaya askari wetu alirukia kwenye ile gari, likawa limemburuta, lakini kwa ujasiri wa askari akawa ameingia kwenye ile gari akarudisha ile gari lilipokuwa. Kwa hiyo bahati nzuri akatokea Mheshimiwa Malima. Kwa hiyo Mheshimiwa Malima hakukubali dereva wake alipeleke gari yadi, lakini askari wakamtaka gari liende yadi kwa sababu lina makosa. Kukawa na kutoelewana. Sasa kwa mazingira hayo, hao wananchi wanapiga kelele na huyu Mheshimiwa Malima hataki kuingia kwenye gari, dereva wa Mheshimiwa Malima hataki kuendesha gari kupeleka yadi. Askari wetu kwa busara ya kawaida akaona njia peke yake ni ya kupiga risasi tatu hewani.
Katika kesi hiyo, mlalamikaji ni askari mwenye namba H 7818 PC Abdul akiwa kazini na maofisa wa kampuni ya PBEL inayojishughulisha na kukamata watu wanaopaki magari ovyo eneo la hoteli ya Double Tree eneo la Masaki. Mnamo tarehe 15 mwezi Mei alizuiliwa kutekeleza wajibu wake na mtuhumiwa Adamu Malima na wenzake baada ya kukataa wito wa kupeleka gari lao katika yadi ya polisi baada ya kuegesha vibaya. Mshtakiwa Malima amesomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu mahakama ya Kisutu Resipius Mwijage, ambapo mtuhumiwa alikanusha kutenda kosa hilo na ameachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5, ambapo kesi yake itasomwa tena Juni 15 mwaka 2017.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameridhia maombi ya kuacha kazi kwa viongozi watatu wakiwemo majaji wawili na mkuu wa mkoa mmoja. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Taarifa ya Ikulu imewataja viongozi hao kuwa ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Saidi Meck Sadik, aliyekuwa jaji na mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Tanzania Aloysius Kibuuka Mujulizi na aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu Tanzania Upendo Hilary Msuya. Taarifa hiyo iliyotolewa leo na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Rais Magufuli ameridhia maombi ya kuacha kazi ya viongozi hao kuanzia jana Mei 15. Wakati huo huo, Rais Magufuli leo akutana na naibu mtendaji mkuu wa shirika la fedha la kimataifa IMF Bwana Tao Zhang na kufanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam.
Naam, katika usalama wa barabarani, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania Naibu Kamishna Mohamed Mpinga amesema wameanza kushirikiana na wakala wa barabara nchini TANROADS ili kuweza kufanya marekebisho ya barabara zilizoharibiwa na mvua ambazo zinaweza kusababisha ajali na maafa. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Kamanda Mpinga ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye mazungumzo na Hotmix, ambapo amesema uharibifu uliosababishwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchini ni mkubwa na kama tahadhari za makusudi hazitachukuliwa mapema zinaweza kusababisha ajali ambazo zinaweza kuzuilika kibinadamu.
Sisi kwa maana ya kushirikiana na wenzetu mamlaka zinazohusika, Wizara ya Ujenzi na TANROADS au manispaa zinazohusika katika kufanya marekebisho ya njia inapopata uharibifu, mashimo, matope na kadhalika. Lakini nisisitize na tumekuwa tukisema mara kwa mara swala la madereva kuwa waangalifu na makini sana, hasa kipindi hiki cha mvua, kwa sababu pamoja na kwamba kunaweza kuwa hakuna mashimo, lakini kuna baadhi ya barabara zina utelezi mkubwa.
Kuhusu zoezi la ukaguzi wa magari ya abiria na yale yanayobeba wanafunzi, Kamanda Mpinga amesema wamebaini baadhi ya magari hayo ambayo yako kinyume cha sheria na hatua za makusudi zimeshachukuliwa na kuwataka wamiliki wa mashule na wamiliki wa magari hayo kuacha udanganyifu kuhusu uhalali wa magari hayo.
Fanya sasa ni kwenda katika kile shule, katika kila shule, kwa sababu mwalimu mkuu wa ile shule anajua gari ambazo zinaleta wanafunzi. Tukijua idadi ya gari ambazo zinaleta wanafunzi katika shule A, basi sisi tutafuatilia zile gari na kuzikagua tuone, je, zimekamilisha taratibu na matakwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wa magari makubwa yanayobeba mizigo, amesema tayari wameongea na mamlaka ya bandari kuhakikisha wanawafanyia uchunguzi magari hayo, hasa sehemu za maungio, ili kuepusha ajali za kukatika kwa malori hayo.
Ili kontena liwe salama ni pamoja na kupitisha kamba lifungwe kwenye gari. Hapana, kuna container lock ambazo zimefungwa chini ya gari au chini ya ile trailer, na tunachofanya ni ukaguzi barabarani, lakini tumewasiliana wenzetu wa bandari kwamba gari linapoingia bandarini ihakikishe kwamba lina container locks ambazo ni safi, zinafanya kazi, kwa sababu wakati mwingine askari anaweza akafanya ukaguzi barabarani akaona ipo imefungwa vizuri tu, lakini kumbe ni mbovu au haijashika vizuri.
Na tugeukia katika elimu, wadau wasomi na wadau wa maendeleo ya elimu nchini wameipongeza serikali kwa hatua iliyoanza kuchukua katika sekta ya elimu kwenye uhakiki wa vitabu vya kufundishia kwa shule za msingi na za sekondari. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Wakizungumza na Hotmix, wasomi na wadau wa maendeleo nchini wamesema ili taifa la Tanzania liweze kufikia malengo yake yaliyojiwekea katika kupunguza ujinga na umaskini, ni wajibu wa idara husika kuhakikisha zinasimamia vyema utoaji wa elimu ili kulingana na mabadiliko ya dunia na kuongeza ushindani wa soko la ajira.
Ina maana hakuna system nzuri inayoeleweka kwa Tanzania nzima kwamba vitabu vya aina fulani ndio vitumike katika shule za msingi au sekondari, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaamua kutumia kitabu anachokitaka yeye. Anaweza akachukua nchi Kenya, Uganda, wapi, anafundisha kutokana na yeye anavyojua.
Na madam serikali wameshaliona hilo, basi waendelee kuwasaidia watoto ambao tayari wameshafundishwa vitabu ambavyo sivyo.
Pamoja kutumbuliwa hao waliotumbuliwa, lakini wangefuatilia moja kwa moja ukazipata zile nakala zilitoka wapi na walikuwa na maana gani wao, na wale wachukuliwe hatua ya kisheria, kwa sababu elimu naona wameshafanyaje, wameshaiua.
Kwa upande wa wasimamiaji wa vitabu vya kufundishia, wameiomba serikali kufanya ukaguzi wa shule zote za serikali na binafsi ili kuondoa mkanganyiko kwa wahitimu na kufanya elimu inayotolewa Tanzania kuwa na mrengo mmoja wa kimaendeleo.
Vitabu wanavyotumia hizi shule za watu binafsi international na hizi shule za primary za serikali wanazotumia viko tofauti kabisa, kwa sababu ukienda kwenye shule za binafsi wanakuambia kabisa kanunue vitabu vya Adamson, Johnson, sio na nani, lakini ukienda huko kwenye shule ya serikali ndio maana ukuta kiwango cha elimu kiko chini, kwa sababu wale watunzi wenyewe wa vile vitabu wanakosea.
Hatua nzuri ambayo serikali kupitia kwa waziri mwenyewe kulizungumza hilo bungeni, na kwa kweli tumeona kwamba katika miaka hivi karibuni kiwango chetu cha elimu kilikuwa kimeshuka sana, hasa katika baadhi ya shule za msingi, sekondari. Tumeshuhudia matokeo kidato cha 4, kidato cha 6, ufaulu haukuwa wa kuridhisha. Kwa hiyo hatua hii mimi nadhani kwamba pengine huenda serikali imeweza kubaini kwamba wapi palikuwa na makosa na baadaye kujisahihisha. Kwa tutegemee wengine ambao watapewa dhamana ya kuandaa vitabu kama hivi kuweza kuleta vitu ambavyo vitakuwa vinakwenda kuharibu mfumo mzima wa elimu. Kwa hiyo ni hatua nzuri kabisa kwa serikali.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Taarifa hiyo ya Oliver Nyeriga inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watu milioni 20 wanakabiliwa na mgogoro mkubwa wa usalama wa chakula katika pembe ya Afrika.
Je, wajua?
Mtazamaji, na sasa tuungane naye Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda Materu. Mtazamaji, tuanze na taarifa hii ambayo inakuhusu kwa sababu ni mtumiaji wa benki. Mtaalam na mhadhiri wa masuala ya uchumi hapa nchini Tanzania, Profesa Prosper Honest Ngoi amesema mabenki mengi hivi sasa hayafanyi vizuri kibiashara, huku kiwango cha urudishwaji wa mikopo iliyokopwa kutoka katika benki hizo kikiwa sio cha kuridhisha, hali ambayo ameitaja kuwa ni hatari kwa uchumi. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza katika mahojiano kuhusu kufanya vibaya kwa baadhi ya mabenki pamoja na kufungwa kwa Mbinga Community Bank wiki iliyopita, Profesa Ngoi ameitaja hali mbaya ya uchumi wa dunia kuwa moja ya sababu za kutokea kwa hali hiyo.
Kwa hiyo kama benki inashindwa kutimiza mambo yake ya kimsingi, kwa kweli ni hatari kwa wale ambao wana fedha zao kule, lakini pia inaweza kuwa hatari katika mfumo mzima wa fedha. Kwa hiyo lakini ukitaka kuchukua kwamba kwa nini benki hazifanyi vizuri, unajua utendaji mzuri wa benki unategemea pia na utendaji mzuri wa wateja wao, na utendaji mzuri wa wateja wa benki inategemea pia na hali nzima ya uchumi wa nchi.
Aidha, Profesa Ngoi amesifu hatua zinazoendelea kuchukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania kama mdhibiti wa sekta ya fedha kwamba ni hatua stahiki ambazo zinalenga kunusuru uchumi dhidi ya madhara yanayoweza kuletwa na benki zisizofanya vizuri kibiashara.
Kama unatoa mikopo halafu hairejeshwi, mwisho wa siku ni kufilisika. Na nadhani mamlaka kwa maana Benki Kuu haitakiwa yatokee, na ndio sababu tunaona benki zikifungwa. Ni kama vile tu katika sekta nyingine. Kama unauza chakula usipokidhi matakwa ya TFDA watakufungia. Kama uko kwenye vyuo usipokidhi matakwa ya TCU watakufungia. Kama mko kwenye habari msipokidhi matakwa ya TCRA watafungieni.
Hata hivyo, hali ni tofauti kwa benki ya CRDB ambapo kupitia mkurugenzi wake mkuu Dr. Charles Kimei, benki hiyo imetangaza kupata faida ya zaidi ya shilingi bilioni 70 na kwamba inakusudia kuanza kutoa gawio kwa wanahisa wake kupitia maamuzi yatakayofanywa na mkutano wa wanahisa utakaofanyika Mei 20 huko jijini Arusha.
Najua kutokana na hesabu, kwa vile tumepata faida mwaka jana tumesharipoti kwamba tumepata faida baada ya kukaguliwa, tumepata faida ya shilingi bilioni 75 katika mwaka huo. Sasa katika hiyo tunatenga sehemu ambayo itagawiwa kama gawio, dividend, kwa wanahisa wetu. Na mwaka huu kama tulivyosema hapo nyuma, tulisema kwamba bodi inapendekeza kwa wanahisa wapitishe gawio la shilingi 10 kwa kila hisa.
Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la samaki la Kunduchi, hatua itakayosaidia kuboresha mazingira ya kibiashara na kuongeza mapato ya manispaa hiyo. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Diwani wa kata ya Kunduchi Bwana Michael Josephat Urio amesema hayo leo na kwamba mbali ya shilingi milioni 150, manispaa pia imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya uboreshaji wa sehemu ya kuuzia mazao jamii ya nafaka katika soko la vyakula la Nyuki lililopo Tegeta.
Nakiri kwenye akaunti ya kata tumeshaingiziwa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya matengenezo hayo, na ulikuwa ni mchakato wa kumpata mkandarasi, tayari ameshapatikanika, na kwa nilivyoambiwa, nilizopata up to date jana, mkurugenzi ashasaini mkataba, na wakati wowote wananchi watarajie mkandarasi ataanza kazi ya kufanya maboresho katika soko la samaki la Kunduchi Pwani.
Urio amesema utolewaji wa fedha hizo ni sehemu ya kutimiza ahadi zilizotolewa katika kampeni za uchaguzi za mwaka 2015 ambapo yeye kama diwani aliahidi kuboresha mazingira ya biashara pamoja na vyanzo vya mapato kwa wakazi wa kata ya Kunduchi. Kauli ya diwani Urio imepokelewa kwa shangwe na watumiaji wa soko la samaki la Kunduchi, na hapa wanaeleza adha wanayokumbana nayo kwa kufanya biashara katika soko hilo chakavu.
Angalie jengo lilivyo, au sio? Hebu angalia katika hizi kuta tunazouzia samaki zilivyokuwa chafu. Kweli hizi zina halali ya kuuziwa samaki?
Mazingira au environment ambayo imezunguka ile soko ni mbovu kabisa. Ukiangalia hata hao wanaokuja wateja kutafuta huduma ya samaki, basi kile choo kinashindikana kupatikana, naona kwamba katika majumba mbalimbali yanayozunguka soko hili.
Ina maana miundombinu au infrastructure hili soko ni mbovu kabisa.
Kama ili soko natakiwa ni kijengwe, vijengwe vyoo yani kwa sababu ya sisi wateja wa hapa, lakini hapa vyoo hakuna. Tunaenda tu vyoo vya jirani hapa, tunaambiwa 200, tunaingia tunatoa 200 basi.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Samson Charles. Nikurudishe kwake ndugu yangu Elikunda Materu ambaye ameona kuna fursa ya kujenga vyoo, au sio, maeneo ambayo hakuna vyoo.
Na mimi nitatumia busara ya kawaida kabisa kwa ajili ya kwenda kuwekeza katika soko hilo la Kunduchi pamoja na halmashauri. Na mtazamaji, na sasa tutumie busara tu ya kawaida, tuende mapumziko. Tukirudi ni michezo na burudani, tutakuwa naye Jumaidi.
Haya.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Shamra shamra za ubingwa zimeanza kurindima katika mitaa ya Jangwani mara baada ya Yanga Sports kuwachapa Toto Africans bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara jioni ya leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ushindi huo ulitokana na bao pekee la mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi Amisi Tambwe, wanaifanya Yanga ifikishe pointi 68 baada ya kucheza mechi 29 na itahitaji sare tu katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Mbao FC ili kujihakikishia taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini hata sasa Yanga wanaweza kuanza kushangilia ubingwa huo kutokana na hazina kubwa ya mabao walionayo, kwani sasa Simba watakuwa wakitaka kuifunga Mwadui FC mabao 13-0 ili kuizuia timu hiyo ya Jangwani kutoa taji lake la tatu mfululizo. Kama Yanga itahitaji ama kama Simba itahitaji kushinda, basi ishinde bao 13-0 katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mwadui FC. Tukiachana na hilo la ligi kuu, mara baada ya kikosi cha timu ya taifa ya vijana Tanzania Serengeti Boys kutoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wake wa kwanza wa michuano ya AFCON Under 17 dhidi ya mabingwa tetezi Mali, mashabiki wa soka hapa nchini wamesema wana imani timu hiyo itafika mbali zaidi katika michuano hiyo. Taarifa ya mwanamichezo wetu Fatuma Rashidi ikija kama ifuatavyo.
Jumanne Charles ambaye ni kocha aliyefundisha vilabu mbalimbali vya ligi kuu hapa nchini amesema japo mchezo ulikuwa na upinzani mkubwa kutokana na kikosi cha Mali kuwa katika ubora zaidi, lakini wachezaji wa Serengeti Boys walicheza kwa kujitoa na nidhamu ili kuhakikisha hawapotezi mchezo huo.
Lakini plani walioingia nao walimu wetu kwa kweli mimi niliipenda, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna mahitaji ya kutopoteza ule mchezo, na wale watoto walicheza kwa discipline sana. Mfumo waliotumiwa wa 4-1-4-1 ulikuwa ni mzuri kwa sababu ulikuwa more defensive kuliko kuattack. Tulikuwa tuna attack kwa counter attack wakati, kwa sababu tu hizo nafasi zilikuwa zinatokea ni chache za kufanya hiyo counter. Labda na wale wachezaji ambao wako kwenye ile nafasi ya kufanya ile counter kutambua wakati huu ni wakati gani, hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nataka kusema Serengeti Boys watapiga hatua kwa sababu mechi yetu ngumu ilikuwa ni ile, na kuokota pointi moja bado ni kazi nzuri wamefanya.
Naye Tazi Richard ambaye ni shabiki wa soka amewataka Watanzania kuendelea kuwapa sapoti vijana pamoja na makocha ili timu iendelee kufanya vizuri zaidi katika michezo iliyo mbele yao na hatimaye ifike kombe la dunia.
Ninataka Watanzania tuipe support kwa sababu lazima tukubali hali halisi, sisi bado tuko chini, ni malena. Kwa hiyo tunavyozidi kucheza na hizi timu ambazo zimetutangulia tunapata zile confidence za kuendelea vizuri. Cha msingi ni kwamba timu kama timu Tanzania tupate tu makocha wazuri na tuwe na ushirikiano, tuwape ushirikiano pamoja nao wajitume kwamba hata mishahara wachezaji wapewe vizuri. Ina maana tunafika mbali, ila cha msingi ndio hicho, tukubali kwamba hali yetu tulionayo tuko bado kiwango cha chini, ila tunakokwenda patakuwa pazuri tukijituma na wachezaji wakilipwa vizuri. Kitu chochote waga ni kulipwa vizuri, mtu anafanya kazi kwa moyo.
Mara baada ya mchezo huo, Serengeti Boys itashuka tena dimbani Alhamisi ya Mei 18 mwaka huu kupambana na Angola katika mwendelezo wa michuano ya AFCON ya vijana nchini Gabon.
Kwingineko, katika kuelekea katika mechi za mwisho za kumaliza msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kocha African Lyon Charles Otieno amesema timu yake haiwezi kushuka daraja, kwani anaamini nafasi ya mwisho iliyobaki ataitumia vizuri ili kuhakikisha kwamba anamaliza ligi salama. Taarifa ya Fatuma Rashidi inasomwa na George David.
Kocha Otieno amesema ligi inamalizika huku bado ikiwa na ushindani mkubwa, lakini kwa upande wake anaamini ushindani huo ni sehemu ya kukiweka imara kikosi chake kwa ajili ya kuhakikisha kinapambana na wajelajela Tanzania Prisons ili kubakia kwenye ligi kuu pamoja na kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara.
Tunaenda kucheza mechi ya mwisho na Prison. Nafikiri ni mechi ngumu, na vile nasema kila siku kwa ligi ya msimu huu, ligi ni ngumu sana, lakini tunafanya mazoezi ili zile nafasi kama tunatengeza basi tuweze kufunga. Kwa hivyo wiki hii tunafanyia kazi safu ya striking ili kuona nafasi zote tunatengeza zinakuwa goli. Nafikiri kwa mapungufu kwa timu ya African Lyon kila siku kubwa ni kutofunga magoli, na nafikiri ndio mpaka sasa hivi kinafanya tuwe nafasi hiyo. Lakini mimi na matumaini makubwa kwa wachezaji wangu wanalielewa hilo, na kwenye mechi hii ni mechi ya mwisho na ni mechi ili lazima tushinde. Kwa hivyo tukitoka Dar es Salaam na vile tunajiandaa, kila mtu anajua ni lazima tutafute ushindi, bila hiyo tutapata tabu. Lakini mimi naamini kabisa kwa wachezaji wanalijua, kwa hivyo tukiingia uwanjani mechi ile tutapata ushindi.
Na mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, na kurejesha kwake Elikunda Materu.
Asante sana Jumaidi. Sasa sakata la Simba vipi kuhusiana na ile rufaa yao?
Rufaa Simba hawajakata tamaa, wamesema wanakwenda FIFA kudai pointi zao tatu ambazo walinyang'anywa na kamati ya hadhi na sheria ya TFF baada ya wao kupewa katika ile kamati ya masaa 72. Lakini kubwa zaidi mimi nasema kwamba Simba wangeangalia zaidi katika kombe la shirikisho katika mchezo wao dhidi ya Mbao FC, kwa sababu pia kama kuna kudai haki pia ipo, wanaweza wakadai na FIFA wakasikiliza, ila tu katika ile kutafuta pointi zile za mezani wakati mwingine unaweza ukazikosa. Walipokosea Simba ni kukubali kufungwa bao 2-1 katika mechi yao hiyo hiyo dhidi ya Kagera Sugar, lakini wakijua kwamba katika ule mchezo itakuwa apate pointi tatu, si kuja kudai pointi baada ya kusema kuna mchezaji aichezeshwa Mohamed Faki ana kadi tatu za njano, kitu ambacho nalaumu Simba ni kukosea katika hiyo mechi. Kama wangeshinda, sidhani kama pia wangeenda kusema kwamba tumeshinda, lakini pia kuna mchezaji aliyecheza kadi tatu za njano, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Wajipange kwa ajili ya msimu ujao wa ligi, lakini waangalie katika mechi dhidi ya Mbao FC katika fainali ya kombe la FA.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya leo. Kumbuka unaweza kuperuzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja pia na kufuatilia mijadala mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv ambapo unapata nafasi ya kulike na kushare. Sasa nikukumbushe kwamba huwezi kumvisha kiatu mtu anayekimbia. Jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie usiku mwema.